Waasi wa Houthi nchini Yemen wamedai kuhusika na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo za rubani dhidi ya Israel, siku moja baada ya mashambulizi mabaya ya Israel kwenye maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao, ikiwemo uwanja wa ndege wa Sanaa uliokuwa katika shirika moja la Umoja wa Mataifa. Katika taarifa yao, Wahouthi wamesema wamerusha kombora kuelekea uwanja wa ndege wa Tel Aviv katikati ya Israel, wakarusha ndege zisizo za rubani kuelekea mji wa Tel Aviv na kushambulia meli katika bahari ya Arabia. Uchokozi wa Israel utaongeza tu dhamira ya watu wa Yemen kuendelea kuunga mkono watu wa Palestina, waasi wa Houthi wameongeza na kuongea hivyo. Nchini Israel, jeshi limedai kuwa kombora lililorushwa kutoka Yemen lililaswa kabla ya kuvuka ardhi ya Israel. Ving'ora vya tahadhari vilipigwa katikati mwa Israel kutokana na uwezekano wa kuanguka kwa mabaki ya kombora hilo. Mashambulizi ya Houthi yanakuja baada ya Israel kushambulia siku ya Alhamis kwenye maeneo yanayodhibitiwa na waasi, ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa Sanaa, vituo vya mitambo ya kuzalisha umeme na bandari kwingineko nchini Yemen, kulingana na waasi hao ambao wamelaani uhalifu huo. Watu sita wamefariki nchini Yemen kulingana na Wahouthi, ambao wanne kati yao waliuawa katika uwanja wa ndege wa Sanaa karibu na wasafiri 20 na wafanyakazi walijeruhiwa, kulingana na naibu waziri wa uchukuzi katika utawala wa waasi Yahya Al-Sayan. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom alikuwa katika uwanja wa ndege wa Sanaa wakati wa shambulio la bomu na amesema kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba yuko salama salimini. Hata hivyo, mmoja wa wafanyakazi wa ndege yake alijeruhiwa. Katika mkutano wa waandishi wa habari, Bwana Sayan amesema kuwa safari ya ndege zimeanza tena Ijumaa ya saa 10 alfajiri asubuhi kwa saa za Yemen katika uwanja wa ndege wa Sanaa.